Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo tulikuwa tumekwambia kwamba sisi hatujataka tena kusimamia mradi wa Ruvu.
Nilikuwa nimetaka kumwambia dereva tupande kwenye magari twende kwenye huo mradi.
Sisi
Sitaki maneno.
ndio, ni kweli.
Sitaki maneno. Wananchi wanataka maji.
Sawa. Ndi kweli.
Umeme tumesha stabilize.
Ndio.
Tunataka maji ya uhakika.
Na ndio maana sisi hatujataka kutegemea kile chanzo cha kule, tumetaka chanzo cha ndani ili tupate mapato ya ndani.
Sahihi.
Hiki hapa ndio chanzo chetu cha kupata maji. Hii harufu isikuchanganye mheshimiwa. Naam.
Katika akili yako yote, na nyinyi mmenitoa ofisini, nimeshasema nina ziara na nyinyi mkajua kweli kuna ziara.
Ndio.
Ndio mnakuja hiki ni kisima.
Hiki ni kisima na kinasambaza maji kote na watu wanapata maji, wanayafurahia kiukweli.
Huu ni mradi mkuu.
Ndio.
Huu utoto nani kauanzisha?
Kuna kijana mpya ambaye amesoma.
Mimi nadhani sasa tufike kipindi serikali tuwe wakali kwa kodi za wananchi. Hizi ni kodi. Na mimi sio kiongozi wa kusema kila kitu rais kafanye, rais kafanye. Mimi nitafanya nini kwenye maisha yangu? Mimi ndio mtendaji. Nikiwatimua mnaweza kusema Ausu ana roho mbaya.